Nafikiri kwanza bado timu haijaunganika na ni mapema kwa sababu ni mwalimu ambaye aliingia katikati ya msimu uliopita tunafahamu, lakini katika mwanzo wa msimu huu kuna maingizo mengi mapya yameingia kwenye timu na hakupata muda wa kutosha kuweza kuandaa timu. Ukiangalia timu iliingia kambini katika makundi makundi, lakini pia kuna wakati alitoka akawa amekwenda kule Brazil kushughulikia masuala yake nafikiri ya kisheria au ya kiufundi kwa maana ya zile certificate. Kwa hiyo muda ambao alikuwa amekaa na timu sifikiri kama ulikuwa unazidi wiki mbili, na amerudi hapa ameingia kwenye michuano. Kwa hiyo kupata rhythm sio kitu ambacho kinaweza katokea ndani ya siku moja, inahitaji muda. Kwa hiyo na muda wenyewe ni mchache, anaingia kwa mashindano. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda ataendelea kuimarika na kwenda kutengeneza kikosi chake cha kwanza ambacho mpaka sasa ukiangalia bado hajakipata. Ana sura nyingi mpya, mashabiki wamekuwa na presha kubwa, wanatamani kuona wachezaji wote wawape akiwatimia, huku wengine wakiwa bado hawajatimilika kwenye kile ambacho kana kihitaji. Kwa hiyo yupo kwenye wakati wa mpito ambao wakati mwingine unaweza usione ubora alionao, lakini kadri muda unazidi kwenda na tayari wameanza kushinda, maana yake wana winning spirit imeanza kuingia katika vichwa vyao, wanaanza kutamani kushinda, wanaanza kuingia kwenye mechi za ushindani. Kwa hiyo kadri muda unazidi kwenda tutakwenda kushuhudia timu ikienda kuimarika na pengine kuweza kuona Simba bora, kwa maana ya usajili walioufanya. Bila shaka ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji bora kweli kweli, isipokuwa tu namna kwenda kuunganisha na kuja kutoa kile ambacho wengi walikuwa wanatarajia. Ndipo tunaendelea kusubiri kuweza kuona mwalimu itamchukua muda gani kutengeneza timu ambayo itakuwa na uwiano ulio sahihi baina ya kushambulia na kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia pia.
Hatuwezi tukaacha haya nazungumza. Simba na Yanga ni vilabu vikubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo yakitoka kwao yakija kwenye mitandao ya kijamii, kwenye jamii, sisi wanahabari huwa tunatafuta watu ambao mnauelewa kidogo ya mambo na kuwauliza. Taarifa zinatembea kwamba Kramo hayuko comfortable kwenye kambi ya klabu ya Simba. Zinasema kwamba akiwa mazoezini anakuwa yuko fiti kabisa 100%. Akielekea kwenye mchezo anapata ugonjwa ambao matabibu pia wa Simba hawajautambua ni upi. Na mechi kisha anapona. Akiwa anaongea na mtandao mmoja wapo wa Ivory Coast, imeonekana akizungumza kwamba, lakini amesema kwa sasa yeye anahitaji kuichezea klabu yake ya Simba. Haya mambo yapo kwenye mpira wetu.
Mimi binafsi siwezi jua, ni mambo ambayo huwezi kuyathibitisha. Jua jambo lolote ambalo huwezi kulithibitisha basi si vyema pia kuweza kulizungumzia na kulitolea comment. Ingawa na mimi pia nimeweza kuziona, lakini pia sio taarifa rasmi kwa sababu Simba ni timu ambayo ina viongozi na utaratibu, kuna wazungumzaji ambao wanaweza kuzungumzia afya za wachezaji, nini kinaendelea kwenye timu, kwenye mazoezi. Bado hawajatoa taarifa rasmi. Kwa hiki ambacho kinazungumzika kipo, inakuwa ni story kama story nyingine mpaka pale pengine itapokuja kuthibitika, lakini pia ni kitu ambacho huwezi kuthibitisha kwa utaalamu wowote kwamba pengine akiwa iko mazoezini anakuwa yuko fiti, akaenda kwenye mechi anaugua. Ni mambo ambayo binafsi siwezi kutoa yani comment yoyote, isipokuwa tu mimi naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wana ubora mkubwa. Tumeweza kushuhudia akiwa Aseki ambacho alikifanya na Simba walimsajili kwa maana kuja kuongeza kitu, na ukizingatia kwamba wana michuano ya kimataifa na yeye Kramo alifika hatua nusu finali ya michuano hiyo na kuweza kuisaidia timu yake kupata baadhi ya matokeo kwenye baadhi ya mechi. Kwa hiyo walimchukua aje kuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kuwasaidia kufikia malengo yao, ikiwa ni pamoja na kufikia nusu finali. Kwa hiyo wana Simba wengi wangetamani kumuona akicheza, lakini pia na yeye mwenyewe amekuja Simba kama ni sehemu ambayo anaweza kwenda kuitumia kama daraja ili kuweza kufikia mafanikio yake kisoka, kuzingatia nchi anayotoka ni nchi ambayo ina nyota wengi waliofanikiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tuendelee kumpa muda, wakati ukifika, wakati sahihi ataweza kwenda kutumika na wana Simba watakwenda kuona kile ambacho wanatarajia kukipata kutoka kwake.
Unaamini kuna misumari kwenye mchezo wa mpira?
Siwezi kuamini kwa sababu haiwezi kuthibitika. Inazungumzika lakini haiwezi kuthibitika kwamba kuna misumari. Kuna wakati tulikuwa tunashuhudia hata wakina Aziz Ki walikuwa hawako fiti, leo hii wanacheza vizuri. Kuna wakati tulikuwa tunasikia watu kama kina Kaseke wakizungumzia vitu kama hivyo kwamba anacheza anazuia watu namba. Kwa ni maneno ambayo watu wanayazungumza tu pengine kutokana na mashabiki kuweza kutamani kuona mchezaji fulani akicheza, lakini kwenye sehemu ya ufundi walimu wanaangalia vitu vingi sana. Kuna mtu wachezaji mashabiki wanaweza kuwa wanamuona pengine ana msaada mkubwa, lakini kwa mbinu za mwalimu anaamini kwamba kwa wakati husika hawezi kutumika. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mambo ambayo yanazungumzika kishabiki, lakini mimi siamini kwamba yapo na yanaweza kuweka out. Ukijituma, ukiwa uko fiti, ukalinda kiwango chako, unaweza kutumika katika timu yako na watu wakapata kile ambacho walikuwa wakitarajia kutoka kwako.
Tumalize na hili Salamba. Kuna baadhi ya tetesi ambazo ziko chini ya kapeti bado hazijawa rasmi kuhusiana na Simon Msuva kutakiwa na Simba. Endapo Msuva akasajiliwa na Simba, unadhani unaiona nafasi ya Msuva kwenye kikosi cha Simba? Na kama ipo, unadhani Msuva ataenda kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi?
Unapozungumzia miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamethibitisha ubora, sio tu katika ligi ya ndani na katika ligi za nje za Tanzania, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao walifanya vizuri wakiwa na nafikiri Wydad ilikuwa ni Wydad Casablanca, yeye ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa maana ya experience, kwa maana ya ujuzi alionao, kwa maana ya maarifa, ni miongoni mwa wachezaji waandamizi ambaye huwezi kuwa na mashaka naye. Lakini kwa kile ambacho anakifanya hata kwa national team, ni mtu ambaye anakuwa ni kama ni multipurpose, unaweza kumtumia kutokea pembeni, lakini pia unaweza kumtumia kutoka kuja katikati. Amekuwa ana kasi kubwa, ana uwezo mzuri wa kufunga. Kwa hiyo kama Simba watakwenda kumsajili, ni miongoni mwa sajili dume na nzuri ambazo watakuwa wamezifanya, kwa sababu sio mtu ambaye anakuja kusubiria mazingira yaweze kumchukua. Mtu ambaye anakuja kuja kutoa kile ambacho anacho, nakizingatia ni nchi yake, ameizoea, anajua pressure, amekanga kwa muda mrefu, anajua mashabiki wa timu kubwa mbili wanataka nini, na tayari anajua mpira Tanzania. Kwa hiyo kama atapatikana, maana ni mtu ambaye anakuja kuingia moja kwa moja na kuja kuleta impact kwenye kikosi cha Simba.
Na unaiona nafasi yake?
Nafasi yake ipo bado kubwa sana, kubwa sana nafasi yake ipo. Binafsi nafikiri akifika ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuchukua namba kwenye kikosi cha kwanza cha upande wa klabu ya Simba.
Kuna kwangu hili nafikiri ndio kwa namaliza mazungumzo yangu kwa swali hili kwamba bado tunakaa pale pale. Maneno yanakuja sana kutoka kwenye hizi klabu kubwa mbili za Simba na Yanga. Kuna hili la kwamba bado Robertinho, Moses Phiri si chaguo lake. Haisemwi moja kwa moja na yeye, lakini hizi habari zinatoka na watu. Na inasemekana Robertinho ameshauri pia uongozi kwamba mtafutie kiungo wa ulinzi mwingine wa kigeni, na akishauri aidha Moses Phiri aende kwa mkopo sehemu ama auzwe moja kwa moja. Hebu itazame quality ya Moses Phiri tangu anaingia klabu ya Simba, tangu anaingia kwenye mpira wa Tanzania. Unafikiri ni mchezaji ambaye hawezi kuisaidia klabu ya Simba, na kama Simba wakimpoteza unaona kuna athari yoyote?
Kwanza lazima tuelewe kwamba kila mwalimu ana mbinu zake, ana falsafa zake, na kila mbinu za mwalimu sio kila mchezaji anaweza kwenda kunufaika nazo. Yaani kila mwalimu anajua leo hii Pep Guardiola ana utaratibu wake wa kufundisha na anapendelea wachezaji ambao wanakuwa wana maumbile madogo na wenye kasi ambao wanaweza kwenda kwenye mfumo wake wa 4-3-3, kwa maana wakaenda kushambulia kama timu na wakaweza kurudi kama timu. Kwa hiyo yeye anapoichukua timu anaangalia wachezaji gani ambao watakwenda kusui kwenye kile ambacho anakihitaji. Kuna wakati tulishuhudia Kibu Denis ilikuwa almanusura aweze kuondoka kwenye timu ya Simba, lakini baada ya kuja mwalimu Robertinho, miongoni mwa watu ambao amekuwa akiwahusudu kwa sababu kile ambacho anakiamini wanakitimiza walau kwa asilimia 90, tumeona akiendelea kuchukua nafasi na kuweza kutumika. Wakati anaingia Yanga Nabi Faisal Salum alikuwa ni kiungo wa ulinzi, lakini baada ya kuja Nabi akaona hapana, ili eneo hawezi kuitumia, akamsogeza juu. Leo tumeweza kushuhudia wakiwa ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora katika taifa letu. Kwa hiyo hata Phiri watu wasichukulie kile ambacho alikifanya misimu miwili iliyopita. Inawezekana kweli Phiri akawa ni bora, akawa na uwezo mzuri, lakini kwa mbinu ambazo Robertinho anazihitaji, kwa mpira ambao yeye anawahitaji, amekuwa hawezi kumpa ufanisi kama wengine ambao anawatumia. Kwa hiyo kuna wakati lazima tuweze kuheshimu matakwa ya walimu, na ndio maana kila mwalimu akija kwenye timu ana falsafa zake na namna yake kupata matokeo. Leo hii huwezi ukachukua staili ya Sven, ukachukua staili labda ya Gomez au ile staili labda ya Kishingo na nani kocha mwingine yule alikuwa anaitwa nani, Uchebe, ukaja kuilinganisha na mwalimu Robertinho. Kila mmoja ana namna yake ya kufundisha na kila mmoja kuna watu ambao anawahitaji kwenye timu yake ili uweze kumpatia matokeo chanya. Kwa hiyo nafikiri tuheshimu mbinu za walimu, tuheshimu malengo ya walimu, kwa sababu hakuna mwalimu ambaye yuko radhi apange watu ambao hawatampa msaada ili asipate matokeo aweze kufukuzwa, hayupo. Kwa hiyo ukiona amechagua timu, manake amechagua wale best player ambaye anaamini kwamba watakwenda kumpatia kitu ambacho kwake. Kwa binafsi nafikiri hili swala mjadala ungefungwa, mwisho siku mwalimu ndiye mwenye nafasi ya kuweza kuamua. Ndio maana ikitokea hata matokeo mabaya anaowajibishwa ni mwalimu, sio mashabiki au wachezaji.
Tumalize na hili Salamba. Kwenye kikosi cha Simba na Yanga msimu huu unadhani ni kikosi gani bora kwako wewe?
Ni mapema sana, mapema sana ndio kwanza tumetoka kwenye mechi mbili za mashindano ya Ngao ya Jamii. Simba ameanza mechi ya kwanza ya ligi, Yanga hajaanza nafikiri mpaka tarehe 23. Kwa nafikiri tukichukua kama mpaka mechi 10 hivi Ukiplus na hizi mechi za kimataifa ndio tutakwenda kupata picha halisi ya msimu unavyokwenda. Tumeshuhudia baadhi ya misimu timu nyingine zikianza vizuri, unakuta timu inashinda mpaka mechi 5 mfululizo, tushuhudia, lakini baadaye inakuja kuwania kwenye kushuka daraja. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo hizi mechi za mwanzo hapa ni mechi ambazo huwezi kupata ile true color au true picture ya nini kitakwenda kutokea, lakini kwa maana ya usajili timu zote zimesajili vizuri, lakini kusajili vizuri ni kitu kimoja na kupata kikosi bora ni jambo lingine. Kwa hiyo wote wamesajili vizuri, kwa hiyo ambaye atakuwa timu bora tutakwenda kumuona baada ya mechi 10. Naomba nitafute kuja kuniuliza.
Bwana, mimi naomba niulize swali.
Ndio.
Bwana Brother Dominic, kuhusiana na swala la Simon Msuva umejibu kidogo, lakini umejibu kwa upande wa Simba, lakini pia anahusishwa kujiunga na klabu ya wananchi Yanga Africa. Hii inaelezwa ya kwamba nimeipata, inaelezwa ya kwamba huenda hivi vilabu vikubwa viwili au Simon Msuva anatumia njia hiyo ya mitandao ili mradi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga viweze kuchachawa kuongeza dau kwa msajili. Inaelezwa hivyo. Hii inawezekana kwamba Msuva atumie mitandao, bala hivi vurugu zinakuwa nyingi mitandaoni, ili mradi Simba na Yanga waweze kuchachawa kuongeza dau ili waweze kumchukua mchezaji huyo. Inaweza ikawa hivyo kama ambavyo inaelezwa.
Mpira ni biashara, umeongea vizuri sana. Mpira ni biashara na biashara yote ni matangazo. Ndio maana kwenye football tuna ma manager au tunasema tuna mawakala, tunasema wa wachezaji. Kwa nini kuna mawakala? Maana yake ni wapiga debe, ni kama ni dalali kwenye upande wa viwanja sehemu nyingine. Maana yake lazima uwe na wakala mzuri, ni yule ambaye anaweza kuinadi bidhaa yake. Leo tumeona kina Laniola na wengine ambao tunafahamu wakubwa duniani walifanikiwa kwa sababu ya kuweza kukamilisha dili kubwa. Kwa hiyo kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia ili kukamilisha dili zako. Mojawapo ikiwa ni kutengeneza uvumi pia inatokea. Leo unasema mtu fulani anatakiwa na timu fulani. Kwa hiyo tayari timu nyingine kama ilikuwa inamhitaji, maana yake itastuka na kuweza kuongeza mchakato. Kwa hiyo mambo haya yapo. Wakati mwingine lengo ni kwenda kupandisha thamani, lakini wakati mwingine lengo ni kwenda kufanya watu hata kama wengine walikuwa wanafikiria kufunga naye dili waweze kujua kwamba huyu mtu wakati wote anaweza kwenda kuchukuliwa. Ndio maana hata ukienda kuangalia eneo na baadaye eneo bwana hili, yaani siku mbili tu mtu amekuja kuulizia bei. Kwa hiyo ukishindwa kuchukua leo, baada ya wiki alipo, lakini baada ya mwezi liko pale pale. Kwa hiyo ni namna ambayo inakuwa inatumika kuweza kukupushi ili biashara iweze kwenda. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, mpira ni biashara. Kwa hiyo yanaweza yakazungumzika mengi. Ndio maana wachezaji wengi sio Msuva, tulikuwa tunasikia pengine alikuwa anatakiwa timu fulani, lakini baadaye anakuja kukiri kwamba hapana, mimi sikuwahi kupokea hiyo ofa, yalikuwa ni maneno ya kimtandao. Kwa hiyo yote kwa yote yanawezekana. Inawezekana kwamba kweli Simba anamhitaji, inawezekana kwamba kweli Yanga anamhitaji, au inawezekana wote wawili hawamhitaji, lakini kuna timu ambayo yeye anailenga, lakini akitumia Simba na Yanga kama reference ili kuweza kulinda ubora wake. Hata kuna kipindi tulizungumza ile ya kina Bangala na kina Juma, tushakuzungumza huko nyuma, mtu anaweza akatengeneza taharuki katika mitandao ili tu kuweza kuifanya biashara yake iweze kuwa. Na kuna wakati mtu mwingine anaanza kutengeneza mazingira kwamba pengine yeye hayuko tayari kuongeza mkataba kwa sababu anaamini kwamba kama atakwenda kuachwa na klabu fulani, maana yake thamani yake itakwenda kushuka. Kwa hiyo ni bora atengeneze mazingira kwamba yeye hakuwa tayari kuendelea kusaini ili bado thamani yake iendelee kubakia juu, ili anapokwenda kwenye kubageni abageni mtu ambaye ana thamani kubwa. Ujue yule ambaye anabageni kwamba hajaachwa ni tofauti ambaye anakwenda kubageni kwamba ameachwa, hana option. Kwa hiyo hizo zote ni mbinu ambazo mawakala wanakuwa wanazitumia ili kuweza kufanya wale wachezaji wao waweze au wateja wao waweze kuongeza thamani, lakini pia kulinda kile ambacho wako nacho pia.
Kwa hilo linawezekana.
Inawezekana kabisa, unaweza kushangaa Simba wamhitaji, Yanga wamhitaji, au unaweza kukuta Yanga wanamhitaji, Simba wamhitaji, au saa nyingine Simba wanamhitaji, Yanga wamhitaji. Kwa hiyo yote yanawezekana katika kufanya biashara iweze kubaliwa. Leo hii unakuja tunazungumzia kuhusu Msuva hapa. Kama kungekuwa hakuna hizi tetesi, manake watu wasingeweza kuzungumzia, lakini kutokana na hizi tetesi, kesho na kesho kutwa endapo kama Simba watashindwa kupata matokeo kwenye eneo la mwisho au Yanga akashindwa kupata matokeo, unaweza kuona mashabiki wakaanza kuleta pressure kutokana na haya mazungumzo tunazungumza kwamba kwa nini msimchukue fulani, yuko bora. Kwa hiyo biashara ya mpira imehamia kwenye vyombo vya habari. Mtu akizungumzika sana ni rahisi watu kuweza kumfikiria. Wengi tunaozungumzia leo hii wamekuwa wakubwa ni kwa sababu media ziliamua kuwakuza. Lakini kuna watu wengine wengi tu ambao walikuwa hawana huo ubora au wana huo ubora, ila kwa sababu hawana hiyo fursa ya kuweza kuonekana, wameshindwa kupata soko zuri kwa sababu watu hawafahamu, kwa sababu hata viongozi wa timu, mawakala wakubwa wanafuatilia mitandao na hizi media ili kuweza kuona nini kinazungumzwa. Kwa binafsi nafikiri ni kitu kizuri ambacho kinakwenda kutengeneza biashara ya Msuva kuendelea kuwa bora na pengine akapata dau bora kuliko haya ambayo tunazungumzia kwa kipindi hiki.
Na Yanga wanataka kwenda kujaribu kuweza kuleta rekodi nyingine katika michuano ya kimataifa baada ya msimu uliopita kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho na kufika mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo msimu huu wanaingia kwenye michuano ambayo wamekuwa wana rekodi nzuri katika miaka karibuni, kwa sababu nafikiri mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 98 ndio waliweza kuingia makundi ya klabu bingwa barani Afrika, huku wenzao Simba katika misimu ya karibuni wameingia robo fainali zaidi ya mara tatu katika hiyo michuano. Kwa hiyo Yanga kwa kikosi chao ambacho wako nacho na usajili walioufanya, wanatamani kuona na pengine rekodi yao isiwe tu inazungumzika kwenye michuano ya kombe la shirikisho, isipokuwa na hii michuano mikubwa ambayo ni michuano ya klabu bingwa ambayo baadaye inaweza kuwasaidia pia kuendelea kuwa juu kwenye viwango, lakini pia kupata baadhi ya faida nyingine. Kama leo tunaona leo Simba baada ya michuano hii atakuwa na ile michuano ya African Super Cup ambayo inakwenda kufanyika, atakwenda kushiriki. Haya yote ni kutokana na mafanikio ambayo ameweza kuyapata, lakini pia na zile renki ambazo yuko nazo kwenye Afrika ndio zinampelekea kuweza kupata faida nyingi, kwa pamoja na kutoanzia kwenye hatua ya ngazi ya awali, anakwenda kuanzia kwenye hatua ya namba 1, ana kama akifuzu anaingia kwenye makundi. Kwa haya yote nafikiri Yanga nayo atatamani, na kesho ndio itakuwa ni siku ambayo yale matamanio yao lazima wayalete katika vitendo kwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa kwanza ambao kimsingi itakiwa ufanyike nchini Djibouti, lakini kutokana na sababu za hapa na pale Wajibuti wakaamua waje hapa. Kwa hiyo kesho Yanga atakuwa yuko ugenini katika uwanja wa Chamazi katika mechi yake ya kwanza ili kuweza kufuzu hatua ya kwanza, na baada ya hapo aingie kwenye hatua namba 1 ambapo kama na penyewe atapata matokeo aingie kwenye makundi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 na kitu kuweza kupita. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mechi ambayo wataingia wakiwa wana kasi, wakiwa na matamanio makubwa ya kupata matokeo, ikiwezekana shughuli iishe mapema kabla hata mechi ya pili ambayo watakuwa nyumbani katika uwanja huu ambao wa Azam Complex.
DOMINICK SALAMBA, kuna mdau alikuwa ananiambia ukitazama njia alizopita Yanga msimu jana mashindano ya Afrika ni kama unafanana. Msimu jana Zalan michezo yote miwili ilichezwa ndani, na msimu huu Asas ya Djibouti nayo ni vivyo hivyo. Lakini klabu ya Yanga kiponyoka hapa akaenda inayofuata anakutana na mshindi kati ya Al Merrikh na mtu mwingine, ambako mwaka jana msimu uliopita pia alikutana na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Ukitazama Asas inatosha kuwa nafasi ya klabu Yanga kuamini kila kitu kinawezekana msimu huu?
Nafikiri inatosha kwa sababu hii ni michuano ya mabingwa na hapa wanakutana mabingwa kutoka kwenye kila ligi ambayo inatambulika na CAF barani Afrika. Kwa hiyo yote ambaye anaingia hapa manake ni bingwa, na kuna zile nchi ambazo zimekuwa na faida ya kuwa na wawakilishi wanne, manake utakutana na bingwa na mshindi wa pili kwenye hii michuano ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo kwa mantiki ya kama ushindani unatosha, manake ni vipimo sahihi ambako wale wote wamekidhi vigezo na masharti ya CAF. Kwa hiyo yote anayeingia manake ni mshindani sahihi, isipokuwa washindani wanatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Utaangalia ubora wa ligi, ubora wa kikosi, nguvu yao kiuchumi. Kwa hiyo kwa kuanzia, nafikiri wanaanzia kwenye hatua nzuri, hatua ya kwanza, na hapo ndio wanaweza kwenda kujipima kuweza kuona msuli wao utakuwaje kadri wazidi kuelekea. Unajua michuano ya kimataifa siku zote unapoanza unaanza katika hali ya kawaida, kadri unaweza kuongezeka ndio unazidi kukutana na ugumu. Raundi ya kwanza ukiingia utakutana na timu nyingine, utatoka hapo utaingia makundi, ukitoka makundi utaingia robo, robo, nusu. Kwa kadri unavyozidi kupunguza hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake ndipo ushindani unavyozidi kuongezeka na ugumu. Kwa binafsi nafikiri ni lazima angeweza kuanza na hizi mechi, lakini kubwa ni kuangalia namna gani atakwenda kupata matokeo ambayo yatamfanya awe na wakati mzuri kwenda kwenye raundi ya kwanza ambayo pia kama atafuzu aingie kwenye makundi. Kwa binafsi nafikiri itakuwa ni kipimo sahihi kwao, na hasa ukizingatia kwamba timu ambayo imetoka kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu bado hawajakaa kwa muda mrefu, mwalimu ni mpya, ndio mechi za kwanza za ushindani. Kwa hiyo unapokutana na mpinzani ambaye anakuwa na weight ya kawaida, inamsaidia mwalimu kuweza kuona mapungufu na ubora alionao kwenda katika siku zinazokuja, kwa maana ya kwenda kujiimarisha.
Nataka uniambie vitu viwili hapa nakupa hivi. Tayari Skudu hayupo, tunaambiwa passport yake amekwenda kurekebisha baada ya kuwa muda wake umekwisha. Lakini klabu ya Yanga pia mchezo wa mwisho umepoteza na mtani wa jadi, klabu ya Simba pale jijini Tanga. Nataka uniambie kama kutakuwa na athari unayoiona Yanga kukosa mchezo mwingine mpaka kwenda kwa mchezo dhidi ya Asas baada ya kuwa amepoteza na mtani, lakini vipi inakwenda kumkosa mchezaji wa daraja la Skudu? Haya wile yaweke kwenye maandishi.
Nafikiri wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Yanga kwa msimu huu wana uwezo mzuri na wanaweza wakatumika kutegemeana na mbinu za mwalimu, lakini pia na opponent. Ukiangalia mechi ambayo wacheza mechi dhidi ya Simba kwa maana ya fainali ya Ngao ya Jamii, Ni mechi ambayo walipoteza si kwa maana kukosekana kwa Skudu au mtu yeyote, walipoteza kwa sababu katika muda dakika 90 nafasi ambazo waliweza kuzipata hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo nafasi walizitengeneza lakini hawakuweza kutumia, na baadaye kwenda kwenye mikwaju penalty. Tunajua siku zote ni sehemu ambayo inakuwa haina mwenyewe. Simba wakawa na umakini hasa golikipa wao, lakini pia na wapigaji wakapata matokeo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mechi tofauti, na mechi ya dabi wakati wote si kipimo sahihi cha kuweza kuonyesha ubora wa timu, kwa sababu kuna kipindi Simba na moja, Simba na mbili tumeweza kushuhudia Simba ikiwa bora lakini bado haikupata matokeo dhidi ya Yanga. Tumeweza kushuhudia Yanga ikiwa bora bado ikaadhibiwa na Simba. Kwa hiyo inakuwa ni mechi ambayo ina rhythm ya tofauti ya kipekee. Kwa hiyo sio kipimo sahihi cha kuweza kuona ubora wako, isipokuwa ni mechi ambayo inakuwa mara nyingi inaamuliwa na focus na determination ya wachezaji na maandalizi ambayo watakuwa wameyafanya kwenda kwa mechi husika. Kwa hiyo nafikiri kikubwa cha kuangalia ni mchezo huu ambao wanakwenda kuanza nao, watakwenda kuingia na mguu gani kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nataka kuniambia sasa kuhusiana, umeniambia kuhusu Skudu na kuhusu hichi hapo. Nataka tufunge hili. Unaona kuna namna ambavyo Yanga wanaanza kwenye njia ambayo hawakuitegemea, wamepoteza ngao ya jamii ambao mwaka jana walichukua, wanakwenda mashindano ya Afrika. Unaona nini kwenye hali ya kambi hususan kwenye kichwa cha Gamondi saizi, anaona nini kwa Yanga yake akitizama matarajio makubwa ya wananchi?
Kuna wakati unaweza mwalimu akapoteza mchezo na bado akawa yuko comfortable, lakini kuna wakati unaweza ukashinda mchezo na usiwe comfortable. Yote vinawezekana. Yaani unapata matokeo lakini bado unakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, kwa sababu kupata matokeo ni lile goli ambalo linakuwa limethibitika na mwalimu na mwamuzi kwamba ni goli sahihi. Lakini unaweza kaa uitengeze nafasi mbili katika mchezo ukatumia nafasi moja, lakini timu pinzani ikatengeza nafasi 15 isitumie hata nafasi moja. Kwa hiyo ukaangalia kwamba timu pinzani ilikuwa ni bora, lakini kwa maana umiliki wa mchezo, kupunguza makosa, vitu vingine, lakini mwisho wa siku wewe ukapata kupata matokeo. Kwa hiyo katika mazingira hayo, kwenye hizo takwimu mwalimu yote hawezi kuwa na amani. Jana nilikuwa nashuhudia mechi ya Al Nassr na timu moja kule katika ligi ya Saudia, ambako mwisho wa siku Al Nassr alipoteza kwa magoli mawili. Ni mechi ambayo wakina Mane, wakina Ronaldo waliichukua kwa asilimia 95 ya mchezo. Wakati wote walikuwa wanashambulia, walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini mwisho wa siku wakakosa matokeo. Kwa hiyo ile mwalimu inakuwa haimnyimi nguvu, kwa sababu anakuwa amepoteza katika mechi ambayo pengine umakini na kukosa bahati, lakini kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa timu yake kinapatikana. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya Yanga dhidi ya Simba unaweza kuona speed ya kikosi ambavyo wanakuwa wana react ambapo wanapoteza mpira, na ambavyo wanakuwa wanajipanga kwenda kushambulia, rhythm yake, na ambavyo wanakuwa wana umakini kwenye kuulinda mpira. Unagundua kama ni timu ambayo kwenye vitu vingi vya kiufundi imekamilika. Kitu ambacho kwa kimewaadhibu ni kukosa utulivu kwa washambuliaji na matumizi ya nafasi. Lakini sehemu kubwa ukiangalia timu ambayo imeimarika, ndio maana ukiangalia hata baada ya ule mchezo kuweza kupita na Simba kuweza kuchukua ngao, lakini bado mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kuwa hawana furaha, kwa sababu walipata ushindi katika mechi ambayo hawakuwa bora katika bora ambao wao walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo pale nafikiri maswali mengi atakuwa nayo mwalimu Robertinho ili aweze kuona kwamba namna gani anakwenda kurekebisha ili watu waweze kupata ushindi ambao utakuwa na ushawishi na ushindi ambao utakuwa umechukua takwimu nyingi sana. Kwa binafsi naamini kwamba ni mechi ambayo Yanga alipoteza, lakini kwa sehemu kubwa kwenye sehemu ya kiwanja, kwa maana takwimu nyingi zilikuwa zimewabeba, lakini maeneo ya mwisho ya umaliziaji wakashindwa kuweza kuyatumia. Lakini Simba alishinda katika mechi ambayo alifanya makosa mengi ambayo kama Yanga wangekuwa na utimamu pengine mechi isingefika hata kwenye hatua ya matuta.